Bosi, ha? Magogo tuyataki, sawa eh? Wekeni mashine ili muendelee na hii ofisi na hii kazi, sawa? Sasa tukipita tukikuta gogo tena hizi ofisi watu wanataka nao wafanye kazi hizi na wafuate sheria. Fuateni sheria, sawa eh? Wekeni mashine muendelee na kazi. Hatutegemei kuja tena tupite hapa tukute kuna gogo. Huko kuna mapungufu mengi tumeyaona. Tutakapopita tena hayo mapungufu hatutaki kuyaona, sawa? Kutofuata sheria ina maana we mwenyewe unafanya kwamba uwe huwezi tena kuendelea na hii biashara kwa kuwa uzingatii sheria. Sisi Jeshi la Polisi tukishirikiana na Bodi ya Nyama Tanzania tunapita katika maeneo haya ambayo kuna mazao ya mifugo ambayo ni nyama inauzwa, kuzingatia zile taratibu na kanuni za uuzaji wa nyama, kwamba nyama zote ambazo tunahakiki kwamba zinauzwa katika bucha zetu basi ziwe zinatokea katika machinjio yaliyo rasmi ambayo yameidhinishwa na bodi yetu ya nyama. Kwamba yale machinjio aidha yayo ya watu binafsi au ya serikali, basi tunajua nyama inayotoka kule ni salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na ndio maana tunawataka wote mnunue au mpeleke mifugo ikachinjwe kwenye maeneo ya machinjio yaliyo rasmi. Tuko sawa hapo? Sasa unapoleta nyama kutoka katika maeneo mengine ambayo sio ya serikali, tayari kwanza moja, sisi watu wa kuzuia wizi wa mifugo tunakuwa na mashaka kwamba labda hata huo mfugo umeibwa.
Tupo kwenye kaguzi hizi za kawaida mara kwa mara kuhakikisha kwamba biashara ya nyama inafanyika kwa kufuata sheria ya tasnia ya nyama namba 10 ya mwaka 2006 na kanuni zake mbalimbali. Hata hivyo tunabaini mapungufu na kuyaainisha na huwa tunaacha kwa wafanyabiashara hawa kwa maana ya wahudumu na wamiliki kwa ajili ya kuendelea kufanya maboresho. Kwa hiyo tunasisitiza haya ambayo tunawashauri mara kwa mara muwe mnayafanyia kazi, hasa kwa ajili ya kulinda afya za walaji. Biashara ya nyama ni biashara nzuri, lakini ni chakula. Kwa hiyo kunahitaji kuwa na umakini mkubwa sana ili kuhakikisha kwamba mlaji anapata thamani ya pesa anayolipa, anapata nyama ambayo ina ubora kulingana na thamani ya pesa anayolipa. Lakini pia nisisitize tu kwamba kipindi hichi cha sikukuu za mwisho wa mwaka biashara ya nyama inafanyika sana kwa sababu walaji wa nyama ni wengi, lakini pia kuna watu ambao hawana nia nzuri, watu ambao wana nia mbaya, nia ovu ya kufanya biashara ambazo zisizo halali. Nyie mmekiri kwamba mnafanya kwa kufuata utaratibu, basi tunaomba mnapobaini watu ambao wanafanya kinyume cha utaratibu mtutaarifu haraka iwezekanavyo ili tuweze kumkamata.
Ndio nahusika na biashara hapa. Ndio nafikiri kila kitu sisi tunapokuwa tunachinja kama hizi ng'ombe tunachinja machinjoni. Tunachinja machinjoni.
Angalia kuangalia kwenye kamera pale.
Tunachinja machinjoni. Shamaliza kuchinja kule tunapakia kwenye hizo gari ambazo ni miti van, inatuletea mpaka hapa sokoni Sakina.
Machinjio ya wapi? Sakina, Arusha Miti.
Ndio Arusha Miti. Ndio pale shughuli zote za uchinjaji zinafanyikia. Shakuwa tayari unapakia kwenye gari, unaleta mzigo mpaka hapa sokoni, na gari inayokuja nayo mpaka hapa ni zile miti gari ambazo miti van imesajiliwa.
Ndio.
Kwa hiyo ndo nafikiri hatuna makando kando mengine ya kusema labda nyama inatokea pembeni. Inachinjwa pale inakuja mpaka hapa. Na shafika hapa basi inaingizwa buchani, tunaendelea na biashara.
Yote kwanza ni shukuru sana Jeshi la Polisi, kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo Tanzania, pamoja na bodi ya nyama kwa kuja na maafisa hapa kwa dhumuni la kuelimisha watu wanaofanya biashara ya bidhaa ya nyama. Hii ni jambo zuri na ni jambo linaloonyesha uwajibikaji wa serikali kwa wananchi wake, kwa sababu bidhaa ya nyama ni kitu sensitive ambacho kinaweza kuleta madhara kwa jamii. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi niseme tu kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa soko na wenzangu kwamba tuendelee kutoa ushirikiano wa kutosha.